Jambo na karibu tena katika Mlimani Leo Asubuhi, ambako nilikwambia tu kwamba nitarejea hapa kwa ajili ya Jahara, na kimsingi huwa tunajadili mambo kadha wa kadha na huwa tunakuwa na wageni wa tofauti tofauti, kukuletea tu kile kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni fundisho au ni sehemu ya kukupa jambo lililo jema. Mtazamaji, leo ni siku nyingine tena, kama nilivyokuambia hapo awali, leo ni Jumatano, na Disemba hiyo inaelekea kuisha na tunaelekea katika msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, yani Christmas na mwaka mpya. Na bila shaka wapo watu wengi ambao wanatamani kushirikia sikukuu hizi. Kama umeamka vyema, basi mshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa kunipa uhai na kunipa pumzi. Na hivyo hivyo tunaangalia upande wa pili wa watoto ambao aidha kuna watoto wengine ambao wako mtaani au watoto wengine wapo katika vituo wa watoto yatima au wako katika sehemu ambazo hazina wazazi, hazina watu wa kuangalia katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Na wao pia tunawaombea wapate baraka njema kutoka kwa Mungu ili waweze kushirikia sikukuu hizi vyema. Ndio maana tunachukua muda wetu kutafuta watu ambao aidha kwa namna moja au nyingine wanaweza wakahusika au watahusika kuangalia hao watoto ambao wako katika familia hizo, ambao wako katika sehemu ambazo wanaweza kushindwa kuwa na furaha kama ambayo wanao watoto wengine ambao wako katika hali nzuri kabisa. Na leo nimeungana naye hapa Dastan Keneth Mbunda. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kikundi kinachoitwa Wahizika Charity Group ambacho kipo maalum kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao wana matatizo, aidha wana shida kwa namna moja nyingine, wana shida za kifedha au shida za mahitaji. Wao wapo kama wanafunzi, ni wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini wanajitolea kwa wale watoto kuwapa kile kidogo ambacho wanacho kwa ajili ya kuwapa wao nao wapate chochote. Sasa kimsingi najadili mchango wa vikundi kama cha kwao na vikundi vingine ambavyo vinafanana na cha kwao katika kuelekea katika siku hizi au sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, yani Christmas na mwaka mpya. Dastan, karibu sana katika studio zetu za hapa Mlimani. Bila shaka unakotoka ni kwema.
Asante sana. Kwema kabisa.
Maandalizi ya sikukuu za mwisho wa mwaka yakoje, mwaka mpya na Christmas kwako wewe?
Kwangu mimi nimejiandaa vizuri kupokea sana sana, nimejiandaa vizuri kupokea mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Mwenyezi Mungu akinijalia kufika huko basi itakuwa ni heri sana mimi kupokea mwaka huu.
Ya, kwenye mwaka huu wa 2019 changamoto gani ambayo umeipata hutokuja kuisahau, sema hii changamoto nimeipata na sidhani kama naweza nikaisahau?
Kuna changamoto ambazo siwezi nikazisema na inawezekana hiyo ndo changamoto kubwa zaidi huwezi ukaiweka hadharani. Lakini changamoto zipo.
Changamoto zipo.
Zipo. Changamoto zipo.
Moja tu ambayo ushawahi kuipata hususan kwenye masomo hasa.
Kwenye masomo, changamoto kubwa sana kwenye masomo hamna kwa sababu mi naamini ukishakuwa na jitihada binafsi, changamoto zile ndogo ndogo zote zina.
Dastan, kimsingi leo tunajadili mchango wa vikundi vya hivi vikundi kama unavyoona vikundi kama cha kwenu Wahizika Charity Group na vikundi vingine vingine vyote, vina mchango gani katika kusaidia watoto kule katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka?
Ndio, ndio.
Labda mtazamaji atatamani kujua kwamba Wahizika ni nini, labda maana Wahizika labda ni sio neno la Kiswahili, neno labda la Kilugha au neno la limetokana nini. Wahizika ni nini hasa?
Mi naweza kusema Waizika ni sawasawa na mtu akisema Mtanzania ni nani. Kwamba Waizika ni watu kutoka Izika. Na nategemea kwamba utaniuliza hiyo Izika ni nini.
Ndio kabisa.
Izika mimi binafsi na wenzangu ambao wako nyuma yangu, Izika kama Izika, sisi tunaitafsiri kwamba ni kiinchi fulani ambacho kipo kinaelea angani, hatujui wenyewe kiko wapi, ambako huko katika nchi hiyo watu wanaishi kwa kupendana, watu wanaishi kwa kujaliana, watu wanaishi kwa kusaminiana na watu wanaishi kwa kusaidiana katika changamoto zote ambazo wao zinawakumba bila kuangalia hadhi zao, bila kuangalia utabaka wao, bila kuangalia ukabila na lugha ambao wao wanaitumia.
Labda turejee hapa, umesema hizika. Tuondoe neno wa tuweke hii.
Izika.
Hizika.
Ndio.
Neno wa huwa linatumika kutafsiri, mfano ni kikundi cha watu wao, wale. Umeona?
Ndio.
Hatutumii kwamba wa kwa kujumuisha na wewe mwenyewe, si ndio?
Ndio, ndio.
Wewe ukasema watu na ukasema na mimi nimo kati ya watu, hapana.
Ndio.
Sema ungesema sisi ni watu, sisi Wahizika, umesema wa hizika. Sasa tujikite kwenye hizika.
Ndio.
Hizika ni labda ni hizika ni kikundi au hizika ni nini ambacho wa, yani wahizika ni wa hizika, kwamba hii wa imetumika kutafsiri kikundi cha hizika, si ndio?
Yaani ndio, ndio.
Hizika ni nini hasa?
Izika kama nilivyosema, Hizika kwetu sisi tunatafsiri kama kinchi fulani ambacho kiko kinaelea, yani hata wenyewe hatufahamu hicho kinchi kiko wapi, lakini tuna sisi kwamba katika hiyo Hizika kwetu sisi tunatafsiri kwamba katika ndani ya hiyo nchi kuna watu wanaoishi ambao wanasaidiana, watu wanajali, yani wanajali kuhusu mwenzie, kuna watu wanathaminiana, kuna watu wana ule moyo wa kusaidiana kutatua changamoto mbalimbali ambazo wao zina wakumba bila kubaguana kwa lugha labda, wala makabila labda, wala hadhi ambao kila mmoja anayo.
Sawa, kama kuna mwanafunzi wa history hapa anatutazama sasa hivi atakuwa analinganisha hiyo Hizika na kuna kanini kanaitwaje kutoka kwenye kabla socialism ambacho kimejenga msingi wa socialism ambacho kwa kinaamini kwenye kuwa na nchi ambayo ina watu kadhaa ambao watu wanaishi katika upendo, hakuna mtu ambaye yuko juu ya mwenzake na nini. Lakini sawa, tusijikite huko.
Hakika. Ndio.
Turejee, Wahizika inafanya kazi kivipi? Ina mfumo gani wa kufanya kazi?
Kwanza Wahizika ni kikundi kichanga sana, kwamba tunafanyaje kazi? Tunafanya kazi kwa mfano katika Wahizika tayari tuna uongozi tayari. Sawa. Kwa kupitia huu uongozi, sisi viongozi tunatumia majukumu yetu. Kila kiongozi katika majukumu yake anafanya kazi kulingana na majukumu yake. Kama mtu anahusika na external affairs, mambo ya nje, basi anashughulika katika mambo ya nje, labda kutafuta connection na watu tofauti tofauti. Sisi kama viongozi wakubwa zaidi, basi pia tunasaidia katika kuhakikisha kwamba tunapata watu zaidi karibu yetu, ili tuweze kusupport kikundi, ili tuoneshe hisani yetu kwa wale watu ambao wana mahitaji zaidi.
Mnategemea wadhamini zaidi au mnajitegemea nyinyi wenyewe zaidi?
Kwa sasa hivi sisi tuko sisi kama sisi na tunategemea tu Mungu akitujalia, kama kuna mdhamini yote atajitokeza kutupush mara fulani, basi tunategemea na kitu ambacho mimi kama kiongozi mkubwa na mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji, kitu ambacho kwangu nitashukuru zaidi ni kupata mtu ambaye atasema wadogo zangu, watoto zangu, niko tayari kuwa push mahala fulani, kwa sababu mimi naamini kitu ninachokifanya sikifanyi kwa ajili yangu, manufaa yangu mimi.
Sawa, labda tuliweke hili sawa ili kwa mtu ambaye anatazama sasa ajue kwamba anawapush kivipi. Unapokuwa unasema kukupush, yani kukusukuma mbele, si ndio?
Ndio.
Aidha mtu akuletee fedha akusukume, au mtu akuletee labda vitu, au akuletee vifaa, inawezekana hata kama ni t-shirt tu za andikwa Wahizika Charity Group, siko mmesifa. Yaani anakusukuma vipi?
Ndugu yangu, katika kuanzisha kikundi chochote kinahitaji rasilimali fedha, kinahitaji watu, kinahitaji pia mchango wa kimawazo. Na kitu ambacho sana sana niko nacho hapo ambacho kitanisaidia zaidi pia mchango wa kimawazo. Ndugu hapo, mdogo wangu hapa, fanya hivi, utafika mahala fulani. Lakini pia utanipa mawazo ambayo ni kitu ambacho mimi nakitegemea zaidi. Pia sitoweza kwa mawazo peke yake. Financially, I'm not good financially. Pia kutoa wahisani kwa watu wengine, watahitaji nguo, watahitaji vyakula, sawa, lakini vile vyakula vinahitaji pesa. Ndio changamoto kubwa ambayo naipitia sasa hivi ni kutokuwa financially good. Kuwa utakuta nashindwa hata kufanya vitu, natamani kufanya kitu lakini nashindwa kwa sababu uwezo sina. Pia nilitamani sana kama na group langu mimi tuwe na t-shirt. Ni kitu ambacho tumeanza nacho kwa muda mrefu, lakini ndugu yangu mpaka sasa hivi naongea nimehangaika, sijaweza kuiprint hata t-shirt hata moja.
Nyinyi ni wanafunzi, labda ni tatizo kama ambalo limeelezwa la mikopo na usio lenyewe hilo.
Sisi ni wanafunzi. Siwezi kusema.
Sawa, sasa turejee kwamba watoto gani hasa mnawalenga? Unajua Dastan, hapa katika jamii zetu tuna watoto wa design nyingi sana.
Ndio.
Tuna watoto kama nikueleza hapa, tuna watoto ambao wako mtaani. Si ndio? Sitaki kusema ni watoto wa mtaani, hapana.
Ndio, ndio. Ndio.
Wako mtaani.
Ndio.
Tuna watoto ambao wako katika vituo vya watoto yatima wanalelewa pale.
Ndio.
Kuna watoto ambao wapo lakini hawana wazazi, si ndio?
Ndio.
Kuna watoto wapo ambao wana wazazi lakini hawana uwezo.
Ndio.
Nyinyi mmejikita katika watoto wa aina gani?
Ndugu yangu, Pia niseme hii inaitwa charity, lakini wengi wataona wataitafsiri kwamba charity ni kundi kwa ajili ya vikundi fulani maalum, watatoa vitu kwenye makempu wala nini.
Mm. Mm.
Lakini tumeanza na watoto ambao wako kwenye makempu, watoto yatima ambao wako mahala fulani pamoja, wanaishi pamoja, hao ndo tunaanza nao.
Mm. Mm.
Lakini ukiniongelea lengo, focus yetu ya mbele zaidi ni kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivyo, kwa sababu naamini katika ile grupu nitakaribisha watu kutoka fani mbalimbali ambazo wanazisomea, tukiwepo sisi wenyewe wanasheria.
Mm.
Ndani ya makundi haya maalum, ndugu yangu, kuna watoto wako mitaani wamezulumika.
Mm. Mm.
Sasa mimi kama mwanafunzi wa sheria, mimi mwenyewe binafsi nawasaidiaje hawa watoto?
Mm. Mm.
Sasa hiyo focus ya group langu kupitia fani yangu, mimi na wenzangu, timu yangu ya wanafunzi wa sheria na timu ya wanafunzi wa saikolojia. Kuna watoto wameharibika kisaikolojia huku nje, wapo wako kwenye makempo, lakini psychological wako vizuri. Watatumia wanasaikolojia fani yao kama platform yao kujifunza, ila wakiwa wanatoa msaada kwa watu ambao wana mahitaji ya yule fani yao.
Kwa maisha yenyewe mnatoa hadi mentally, yani niseme msaada wa kiakili zaidi, sababu mna kikundi cha wanafunzi ambao toka saikolojia. Sawa. Sasa dhumuni la Wahizika ni nini?
Dhumuni la Wahizika kama nilivyosema, mimi naamini dhumuni na lengo yote ni sawa. Dhumuni letu sisi au lengo letu kubwa sana sana ni kama sisi vijana wa Kitanzania, vijana wa Kiafrika, sawa, na binadamu ambao anajali kuhusu binadamu mwenzie ambaye yuko kwenye kipindi kigumu, basi tutoe hisani.
Mm. Ndio.
Sio kama tunatoa tunacho, lakini tutoe hisani, kwa sababu sisi tunapata milo miwili au mitatu, lakini kuna mwenzetu hapati. Sawa, kwa kile kitu ambacho, kile kidogo ambacho sisi tunacho, basi tumgawie na mwenzetu huyu, Mtanzania mwenzetu huyu.
Ndio. Sawa, mtazamaji, kama unavyoona huyo ni Dastan Keneth Mbunda, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kikundi cha seme kikundi cha kusaidia watu, niseme watoto sana sana, kinaitwa Wahizika Charity Group, ambako lengo lao wao ni kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto kwa namna moja au nyingine, aidha kama alivyosema yeye ni mwanafunzi wa sheria, kwa watasaidia katika masuala ya haki zao za msingi, pamoja wengine ni wanatoka katika nani tofauti tofauti, saikolojia, si ndio? Kwamba watasaidia watoto katika masuala ya saikolojia. Kimsingi tunajadili mchango wa vikundi kama hivi katika kuwasaidia watoto kuelekea katika sikukuu za mwisho wa mwaka, ambako kama unavyojua tuna sikukuu za Krismasi pamoja na mwaka mpya. Bila shaka wengi wanasubiri kwa hamu kabisa. Na watoto hawa je, watasaidiwaje? Wanasaidiwaje? Hivi vikundi vina umuhimu gani kuwasaidia watoto? Hizi hata kama kisaikolojia, lakini vinawasaidiaje hao watoto? Nirejee kwako nani Dastan, vikundi hivi kama cha kwenu na vikundi vingine ambavyo vinafanana na cha kwenu vina umuhimu gani katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka?
Ndio. Ndio. Ndugu yangu, hivi vikundi niseme kwamba vina umuhimu mkubwa mno.
Mm.
Kama nilivyosema, mimi ni Mtanzania, mimi ni binadamu na wenzangu ni binadamu ambao wanapitia kipindi kigumu sana.
Mm.
Kwamba vikundi hivyo vina umuhimu gani kuelekea hii sikukuu, kwamba tunaamini katika hii sikukuu watu ni siku zetu za kurelax, kwamba tunapata nini ile refreshment nini, lakini vina umuhimu sana katika kipindi hiki, kwa sababu hiki kipindi sana sana ninaweza kusema kwamba tukiwekeza nguvu zaidi katika haya makundi ya watu hawa maalum, yani tukiwekeza nguvu nao watajisi kama kumbe na sisi ni watu kati ya watu, kumbe kuna wenzetu ambao wanajali, kwamba atakuwa na hali fulani ya kujisikia kwamba naye kwamba anathaminika, naye ni pati ya watu.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukikaa mtoto sikukuu yupo kakaa mnyonge, hata tukienda kucheza nao hapa nahisi kumbe hii ni siku special kwangu. Sawa, ni siku special na mimi ninajihisi wa special kwa sababu niko na wenzangu tunaburudika kwa pamoja. Wametoka kule wamekuja kunifuata mimi nilipo, basi mimi ni special. Sawa, atakuwa na hali fulani
Ya kuwa na furaha.
ya kuwa na furaha. Hilo ndo lengo kubwa, na nadhani kuelekea kipindi hiki cha sikukuu ni jambo zuri ambao kila grupu yenye malengo kama haya ningeomba sana wayafanye kwa vikundi hivi vya wenye mahitaji, na sio watoto peke yake.
Mm.
Sawa.
Mm. Mm.
Pia tunaweza tukaenda mahospitalini, kuna mama zetu wako kule wanapitia vipindi vigumu, inawezekana hata dishi anakosa.
Mm. Mm.
Sawa. Kuna wazee wetu huko mitaani au hata kwenye makempu Ambao sisi tunaamini wao ndo walipandikiza fikra zetu ambazo sisi zinatusaidia, tunatengeneza uchumi wa kiviwanda zaidi, tunafanya mambo kwa sababu wao walitupandikiza, kwa sababu wao walitutangulia kabla yetu, na kawaambia jamani, ilikuwa mambo haya, fanyeni mambo haya, fanyeni hivi. Ndo.
Kuna baadhi ya vikundi, yani non government, yani NGOs kama unazijua, zinakuwa zinachukua watoto zinakuja kukaa nao kabisa pale, nazo ni vikundi kama cha kwako.
Ndio.
Unafikiri vile vikundi vina kitu gani ambavyo vinafanya ni chanya zaidi kuliko vikundi kama vya kwenu vya kuchukua msaada kwenda kupeleka katika vile vikundi vingine?
Naweza kusema kikundi ambacho kinachukua kinakaa naye ni zaidi ya changu mimi ambayo nakifanya. Sawa. Inawezekana kila mtu anatoa kwa kila alichokuwa nacho. Inawezekana wote tunalingana tunatoa kwa sababu ndio tulichokuwa nacho. Lakini wao wanaamua kumchukua mtoto kumleta kabisa hapa ndani ya chini ya usimamizi wao. Sawa. Kwamba ukishamchukua mtoto unamleta hapa, mwanangu njoo kaa na mimi hapa. Atajihisi kwamba huyu ni sawa na mzazi wangu ananiita, kwamba niko na mzazi kwamba ananiita. Siwezi kusema kule kwenye makempu sio wazazi wao, wale ni wazazi wao. Sawa. Lakini unamleta, yani unamtoa, kwa sababu kama umemtoa kwenye camp fulani. Sasa hisi nimetolewa hapa, nimeitwa hapa, basi pia vile vile nisema anajisikia faraja fulani, kumbe anathaminiwa mimi, nathaminika mpaka nimeitwa, yani nikae hapa hapa.
Ninyi kama Wahizika, labda mna mkakati wowote au mpango wowote wa kuwagusa watoto kwenye kipindi hiki cha mwisho wa mwaka?
Ndugu yangu, mpango upo. Kuna changamoto nyingi mno ambazo tunapitia, labda inawezekana zinaweza pia zikatukwamisha, na siamini katika kukwama. Lakini ikitokea zimetukwamisha, basi zimetukwamisha, lakini hatuna mpango wa kukwamisha. Mpango upo. Sababu tumeamua kuonesha hisani yetu kwa wenye mahitaji. Basi tutakapofikia kipindi hiki kabla kipindi hiki cha hizi sikukuu, hii Krismasi na mwaka mpya, basi tufanye kitu.
Mfanye kitu.
Lakini tukishindwa, tuko tumeshindwa sio kwa kukusudia, lakini to mambo, yani vitu havijakaa sawa. Ndio kama nilivyosema, changamoto tunayo, kuna vitu vingine vinahitaji financial support.
Kumekuwa na kawaida kwamba watu wengi hususani watoto wadogo wadogo inapokuwa karibia sikukuu za mwisho wa mwaka kama hivi au kipindi chochote kile ambacho wanakuwa na mahitaji, wengine labda wanajigeuza kama watu ambao hawana uwezo, wanazunguka mtaani ama barabarani, wanakuwa wanatembea, wengine labda wanafanya kuomba misaada.
Lakini ndio
Unadhani kwamba mtajikingaje na wale watoto ambao wanatumia hii nafasi kujigeuza wao kama wenye wahitaji lakini hawana uhitaji?
ndugu yangu, nikwambie kitu, ukiona mtu anaamua kujigeuza kwamba anajigeuza kwamba na mimi na mahitaji, ujue huyo mtu kweli ana mahitaji.
Hadi kajigeuza.
Sawa. Hadi kajigeuza, ujue kweli ana mahitaji. Naona nakosa kitu, nifanyeje? Hebu na mimi nijivae. Huyo naye ana mahitaji. Na tusiwabague watu, nishasema kwamba Hizika ni mahala ambapo hatubaguani. Ni mahala ambapo tunapendana. Sawa. Kwamba sisi hatutambagua mtu eti kwa kuwa yeye kajivika uhusika ambao sio. Kwa sababu kwa kujivika uhusika tayari ana shida mahala fulani. Kwamba hatutaweza
Sasa ninyi ni wanafunzi wa chuo, sasa mnawezaje kusaidia watu? Changamoto gani ambazo mnakumbana hasa nazo? Wewe bila shaka unategemea mkopo na mkopo umepata.
hakika 100%.
Sawa. Sasa nyinyi mnategemea mikopo na mnapata changamoto. Na yaani mnawezaje kuwasaidia hawa watoto wengine?
Ndugu yangu, sisi tunachokifanya ni kuonesha hisani. Siwezi kusema sisi tunawasaidia, tunaonesha hisani yetu ya kile kidogo ambacho tunacho.
Mnacho.
Sawa. Kati ya 10,000 mimi nikitoa 2,000 nikitoa kumpa mwenzangu ambaye hana kabisa, nimefanya jambo moja kubwa mno. Kwa sababu kutoa mimi sio lazima nitoe 200,000, kwa sababu uwezekana bumu mimi napata 500,000, labda hata nikipata nikifanikiwa nimepata 700,000. Siwezi kusema mimi nitatoa 300,000, 200,000. Sawa, nikitoa kiwango kidogo kwenye bumu langu hata 20,000, basi nimetoa kwa ajili ya mwenzangu ambaye hana kabisa. Sawa. Hivyo ndo tunavyofanya na hivyo ndo tunavyokwenda bwana, tumepokea hivyo ndo tunavyoishi.
Na hivyo ndivyo tunavyoishi. Mtazamaji, hayo ndio maneno yake Dastan yakwambia, na hivyo ndivyo tunavyoishi. Na yeye amesema anatumia boom na maana yake ni zile fedha za kujikimu. Labda wengine, kuna wengine boom haijui, unajua wako majumbani, kwa ukimwambia boom anakuwa haelewi kama boom ni nini. Boom ni fedha za kujikimu ambazo wanafunzi wanapewa na bodi ya mikopo ya elimu ya juu, na bila shaka siku chache hapa limeleta tafrani kidogo, lakini tuliache kama lilivyo na sisi tuendelee na Wahizika. Mimi naitwa John Maganga, hii ni Jahara, na hivi ndivyo ninavyohitimisha Mlimani Leo Asubuhi. Tuonane tena wakati mwingine, kwaheri.